Bwana, hii ni Macho TV. YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Of course tuko Dodoma, Ikulu ya Chamwino, na lengo ambalo limetuleta hapa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye kuzungumza na waandishi wa habari.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, waheshimiwa ujumbe uliofuatana na Rais wa Jamhuri ya Burundi, waheshimiwa mawaziri wa nchi zote mbili, Burundi na Tanzania, vyombo vya ulinzi na usalama, na ndugu zangu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba leo tumempokea Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, ambaye tutakuwa naye hapa nchini hadi tarehe 24 Oktoba, ambapo tarehe 23 atakwenda Zanzibar na tarehe 24 atakuwa jijini Dar es Salaam na baadaye kurejea Burundi. Mara baada ya Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kuwasili hapa Dodoma, tulikuwa na mazungumzo ya faragha na baadaye mazungumzo rasmi hapa Ikulu jijini Dodoma. Baadaye mchana atakwenda kutembelea kiwanda cha mbolea kinachojengwa hapa Dodoma, kiwanda cha Intracom, na tutamalizia Dodoma kwa dhifa jioni ya leo. Ndugu zangu waandishi wa habari, ziara ya Mheshimiwa Rais Ndayishimiye ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali zetu mbili za kuimarisha uhusiano na ushirikiano katika sekta mbalimbali kwa maslahi ya pande mbili za nchi zetu. Mtakumbuka kuwa tarehe 16 17 Julai mwaka huu nilifanya ziara ya kitaifa nchini Burundi, ambapo pamoja na mambo mengine mimi na mwenyeji wangu Mheshimiwa Ndayishimiye tulitoa maagizo kuhusu masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano. Hivyo ziara hii ya Mheshimiwa ndugu yangu Ndayishimiye pamoja na mambo mengine imetuwezesha kufahamu hatua zilizofikiwa katika kutekeleza maagizo tuliyoyatoa wakati ule wa ziara, lakini pia maagizo yaliyotolewa wakati wa ziara aliyofanya Rais Ndayishimiye hapa Tanzania kule Kigoma mwezi Machi mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, wakati wa mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais tulizungumza na kukubaliana masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano baina yetu, yakiwemo kwanza uhusiano kati ya Tanzania na Burundi, ambapo nilimweleza Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania inaridhishwa na uhusiano mzuri na wa kidugu uliopo kati ya nchi zetu na kusisitiza juu ya umuhimu wa uhusiano huo kuendelezwa. Lakini pia tuliangalia maeneo ambayo bado yana mashaka mashaka ya usalama na tukakubaliana kuyafanyia kazi kwa pamoja. Lakini pia tumeipongeza serikali ya Burundi kwa kuimarisha ulinzi na usalama, kwamba serikali ya Burundi imechukua hatua za kuimarisha hali ya amani na utulivu, ikiwa ni pamoja na hatua zilizozichukua kuimarisha umoja wa kitaifa wa Warundi. Warundi sasa hawazungumzi makabila, wanazungumza kabila moja la Warundi na sio yale ambayo waligaiwa na watawala wao. Nilimweleza kwamba Tanzania inaichukulia Burundi kuwa ni ndugu, rafiki na mshirika wa karibu katika kuhakikisha kwamba eneo la Maziwa Makuu linakuwa salama, lenye amani na utulivu. Vile vile nilimweleza kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Jamhuri ya Burundi kulaani matukio ya kigaidi yaliyotokea tarehe 18 na 20 Septemba mwaka huu yaliyosababisha vifo vya watu 6 na wengine karibu 50 kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali. Na haya ndio tuliyozungumza na kuona tupange mikakati ya kuyashughulikia. Pia tulipongeza serikali ya Burundi kwa kuimarisha uchumi. Kama mnavyofahamu kwamba kutokana na utulivu ulioko Burundi sasa, uchumi wa Burundi umeendelea kuimarika. Lakini nilimpongeza sana kwa jitihada za kupambana na rushwa. Vile vile nilimpongeza kwa jitihada zinazochukuliwa na serikali katika kufufua na kuimarisha uhusiano na ushirikiano na nchi wahisani wa jumuiya ya kimataifa kwa maslahi ya nchi ya Burundi. Swala jingine tulilolizungumza ni utekelezaji wa maagizo ya mkutano wa 6 wa tume uliofanyika kule Kigoma. Na kwa upande wa ushirikiano wa kiulinzi na kiusalama, nilimhakikishia Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Burundi katika kulinda na kuimarisha ulinzi hususan katika mipaka yetu. Lakini tuzungumza pia ushirikiano katika sekta ya ujenzi, ambapo Tanzania na Burundi zilikubaliana kuunganisha mtandao wa reli au reli kati ya Tanzania na Burundi kwa kujenga reli kutoka Uvinza Musongati Gitega, ambapo kilomita 160 ziko upande wa Tanzania na kilomita 80 zipo upande wa Burundi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na yenyewe ilionyesha nia ya kujiunga na mradi huo kwa kuunganisha kipande cha reli kutoka Uvira Burundi hadi Kindu kule DRC. Mwezi Januari mwaka huu, nchi hizi tatu zilisaini hati ya makubaliano na ushirikiano kuhusu mradi huu. Lengo la mradi huu ni kuziwezesha nchi hizi kusafirisha mizigo yao kupitia bandari ya Dar es Salaam, hususan shehena za madini mbalimbali yakiwemo nickel kutoka kwenye mgodi wa Burundi Mining Metallurgy maarufu kama Musongati Nickel, kwenda kwenye bandari ya Dar es Salaam ili aweze kufikishwa au kusafirishwa kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Inakadiriwa kwamba kiasi cha tani 150, wastani wa tani 3 hadi 5 milioni kitasafirishwa kupitia reli hiyo tunayozungumza na bandari ya Dar es Salaam. Lakini mwendelezo la hilo, nilimpa taarifa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania tumeshatoa leseni kwa ile kampuni ya Kabanga Nickel, na kwamba kampuni ile mbali na kuchimba nickel watajenga kiwanda cha kuchakata madini hayo, na hivyo hilo pia ni soko kwa serikali ya Burundi kuuza nikeli yake hapo. Kwa upande wa Tanzania, ujenzi wa reli wa kiwango cha kimataifa ya Dar es Salaam, Tabora Isaka Mwanza, Tabora Uvinza Kigoma unaendelea. Ujenzi wa reli hiyo sehemu ya Dar es Salaam Morogoro, kama mnavyojua tumefikia asilimia karibu 91. Morogoro Makutupora tuko vizuri kwenye asilimia 61, na maandalizi ya ujenzi wa vipande vingine Mwanza Isaka 341 kilomita tumeshaanza, lakini vipande vingine kipande cha 3 na cha 4 tunaendelea na juhudi za kupata mwekezaji ili na vyenyewe vijengwe. Wakati wa ziara yangu nchini Burundi tarehe 16-17 Julai mwaka huu, tuliwaelekeza mawaziri wa ujenzi wa Tanzania na Burundi kukutana ili kuona namna ya kupata fedha na kwa pamoja kwa ajili ya ujenzi wa reli niliyoitaja kutoka Uvinza hadi Musongati yenye kilomita 260. Hatua tuliofika ni kwamba tayari wataalamu wa pande zote mbili wamekamilisha tathmini kuhusu uwezo wa nchi hizi mbili kukopa ili kwa pamoja tuone tunaelekea wapi sasa kupata fedha za mkopo kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu. Lakini jingine ni kukamilika kwa mradi huu kutaleta manufaa makubwa kama nilivyoyasema, usafirishaji wa madini, lakini pia bidhaa za Burundi kutoka Burundi kwenda nje, lakini kutoka nje kupita Dar es Salaam na kwenda Burundi. Kulikuwa na ombi pia la Burundi kupatia wa eneo la ujenzi wa bandari kavu pale Kwala Ruvu mkoa wa Pwani na Katosho Kigoma.
Tanzania tulishawasilisha rasimu ya mkataba upande wa Burundi, nasi tunasubiri maoni yao ili kazi iendelee, tukubaliane na tuweze kukubaliana kusaini mkataba kwenye hilo. Lakini pia kama mnavyofahamu, Tanzania shirika la bandari lina ofisi yake pale Bujumbura. Kwa hiyo kupitia mazungumzo yangu na Mheshimiwa Rais nimewakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kutumia vyema ofisi ya uhusiano ya mamlaka ya Burundi, mamlaka ya bandari iliyoko pale Burundi, ili kupata huduma ya uagiziaji na utumaji wa mizigo kupitia bandari za Tanzania kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Swala jingine tulilozungumza ni ushirikiano kati ya sekta ya mawasiliano. Wakati wa mazungumzo yetu nilimweleza Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwamba Tanzania imefanya uwekezaji mkubwa kwa kujenga mkongo wa taifa nchini, lakini pia mkongo huu tumeusogeza mpaka pale mpakani na Burundi wameanza kutumia. Tumeruhusu gigabaiti 100 kutumika kwa upande wa Burundi, lakini bado matumizi ni madogo, hivyo tumewataka waongeze jitihada kutumia mkongo huo ili kuifungua Burundi ijulikane, wawekezaji wajue Burundi. Tunajua kwamba Burundi ina mambo mengi, madini mengi, kwa hiyo ni vyema wakatambulika, wakajulikana duniani na wawekezaji wakaenda upande wao. Swala jingine tulilozungumza ni ushirikiano katika sekta ya biashara na uwekezaji, ambapo tumeona kwamba tulianza biashara vizuri, biashara ikapanda mpaka kufikia thamani ya bilioni 200 mwaka 2019, lakini kutokana na maradhi biashara ikaanguka tena. Hivyo tumeweka haja ya kushirikiana na kuangalia vikwazo vilivyopo ukiacha maradhi, ili biashara ipande tena, kwa sababu tumeona kuna kila fursa kuzitumia ili biashara iweze kukua baina ya nchi zetu. Lakini pia tuliwaomba wenzetu wa Burundi kutumia mfumo wa malipo unaotumika Afrika Mashariki kupitia benki zetu ili turahisishe ufanyaji wa biashara. Na katika kikao kile tumewataka magavana, gavana wa Benki Kuu ya Tanzania na gavana wa Benki Kuu ya Burundi, wote wako hapa, wakae wazungumze, waone tutakavyoweza kufanya. Tulizungumzia kiwanda cha Intracom cha mbolea kinachojengwa hapa Dodoma. Nasi Tanzania tumeshukuru sana kwa Burundi kutuletea mwekezaji huyu, na tumeahidi kutoa ushirikiano wote ili kiwanda kile kimalizike mwakani, kianze kuzalisha mbolea ambayo itatumika Tanzania na nyingine itasafirishwa. Lakini katika hatua nyingine, kama mnavyojua, duniani sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa mbolea na kwamba mbolea imepanda bei sana. Kwa hiyo nilimtuma waziri wa kilimo kwenda Burundi kuzungumza na wenzao, na rais hapa amenihakikishia kwamba loti ya kwanza ya mbolea kutoka Burundi tutaipokea si siku nyingi zijazo, ili wakulima wetu waanze na mbolea ya kupandia, alafu mbolea nyingine tutaendelea na mazungumzo. Tulizungumza ushirikiano upande wa sekta ya afya, na tuliwaambia wenzetu Burundi kwamba tuna huduma za kibingwa kwa upande wa maradhi ya moyo, lakini pia huduma za upande wa kansa ambazo wanaweza wakazitumia badala ya kupeleka watu wao nje ya nchi, waitumie Tanzania. Lakini pia kwa maradhi mengine tumewaalika watumie nchi yetu. Tumezungumza mahusiano kwenye maradhi ya korona, na tumeona jinsi Burundi walivyochukua hatua nzuri sana za kufanya upimaji kila wiki, na kwa sababu nchi yao ni ndogo, hilo ni rahisi kwao. Wanafanya upimaji kila wiki na wale wanaogundulika wanawatibu mara moja, na kwa hiyo kiwango cha maradhi haya kimepungua sana Burundi. Lakini pia nimewapongeza kwa hatua za kuanza kuchanja watu wao. Nami nikamweleza kwa upande wetu hatua tulizochukua na maendeleo yetu kwenye chanjo. Kwa hiyo Tumekubaliana kuongeza ushirikiano pia kwenye eneo hilo. Eneo jingine tumekubaliana kuweka mahusiano makubwa kwenye vyama vyetu vya siasa, vyama vinavyotawala nchi yetu, Chama cha Mapinduzi na chama cha National Council for the Defense of Democracy, CNDD-FDD. Mwisho tuliwashukuru ndugu zetu wa Burundi kwa kufanya ziara hii. Nimemshukuru sana ndugu yangu Evariste kwa kuamua kuja wakati huu. Tumefanya mazungumzo mazuri na tumekubaliana sasa wataalamu wetu, mawaziri wetu na wataalamu waanze kubadilishana ziara kwenda kujadili yale ambayo tumekubaliana na kusukuma utekelezaji wake. Asanteni sana, na sasa nimkaribishe Rais Evariste Ndayishimiye na yeye aseme yale ambayo tulizungumza kwa upande wake. Asante sana, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kunipa fursa hii ya kuzungumza na waandishi wa habari. Mengi ulishasema, ni kuhakikisha tu kwamba na mimi nakubali ambayo uliyosema. Kwanza waheshimiwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa waziri wa serikali zetu mbili, maafisa wengine kutoka pande zote mbili, mabibi na mabwana waandishi wa habari. Kwanza ningeomba tushirikiane kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika hapa na kutukutanisha katika nchi hii nzuri ya Tanzania. Nataka kwanza niwafikishie salama za wananchi wa Burundi. Warundi walinituma niwaambie kwamba sasa hivi wako Warundi, sio Wahutu na Watutsi na Watwa, wamekwisha elewa uzuri wa umoja. Mheshimiwa, niruhusu tena nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunialika kuja kuitembelea nchi ndugu na nzuri ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Tunawashukuru sana kwa mapokezi ambayo tumepewa, mimi pamoja na ujumbe wangu tangu tuingie nchini Tanzania. Tunashukuru kwa ukarimu mkubwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, mwezi wa 7 mwaka huyu ulitembelea nchi yetu ya Burundi. Tulikuwa na mazungumzo ya furaha, mazungumzo yenye matumaini kuhusu namna ya kudumisha zaidi na zaidi uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Tulizungumza pia mbinu za kuinua uchumi wetu ukiwemo miradi ya mawasiliano kwa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya miundombinu. Siku ya leo tumekuja kutimiza methali ya Kirundi, lugha ya kitaifa nchini Burundi, isemayo kuwa agafuni kabagara ubumwe n'akarenge, ikimaanisha kwamba jembe linalopalilia ushirikiano ni mguu, yani kutembeleana mara kwa mara bila kuchoka.
Na muhimu zaidi pia, nimekuja hapa kukupongeza na kukupa moyo dada yangu kwa mfano mzuri wa uongozi bora na maendeleo unayoonyesha duniani na Afrika kwamba kina mama licha ya shida iliyoanza nayo ya kumpoteza shujaa wa sisi sote hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema huko peponi. Mheshimiwa Rais, dada yangu mpendwa, waheshimiwa ndugu waandishi wa habari, tumekuja kudumisha ushirikiano wa kipekee, urafiki, undugu na ujirani mwema ulio kati ya serikali zetu na wananchi wetu kwa jumla. Burundi na Tanzania tuna mwelekeo mmoja na tunashirikiana kwenye nyanja za kisiasa na kiusalama ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya ICGLR, ndani ya Umoja wa Afrika, hata kwenye ngazi za kimataifa UN. Hapa nikubalie Mheshimiwa Rais, nizitoe pongezi zangu kwa nchi ya Tanzania kwa juhudi zake zisizokuwa na mfano katika kuimarisha Jumuiya ya Afrika Mashariki na jinsi inavyojitolea ili ihakikishe jumuiya yetu imefikia malengo yake. Kwa upande mwingine, serikali ya Tanzania imeahidi kuiunga mkono serikali ya Burundi kuwa wanachama wa SADC na kuziomba nchi ambazo ziliwekea Burundi vikwazo kwa kiuchumi kuviondolewa. Juhudi za kidiplomasia zinaendelea ili vikwazo hivyo viondolewe kabisa, na ushirikiano huo una mizizi ya kutoka mbali tangu enzi za mababu yetu. Mashujaa wetu hayati Ludoviko Rwagasore na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bega kwa bega walipigania uhuru kwa nchi zetu miaka ya 60. Tanzania iliwahifadhi karibu milioni ya wananchi wa Burundi wakikimbia machafuko yaliyokuwepo nchini kwetu tangu miaka ya 60 na 72. Na hivi karibuni mwaka wa 2015 wakati wa majaribio ya kuipindua serikali ya hayati Nkurunziza, Tanzania ilisimama kidete upande wa serikali ya Burundi. Asanteni sana wa Tanzania kwa mchango wenu na musije mukalegeza msimamo, kwani aluta continue. Tunautambua kwa namna ya pekee mshikamano serikali ya Tanzania na wananchi wa Tanzania kwa jumla mliotuonyesha nyakati hizo ngumu zilizotufikia nchini Burundi. Mwenyezi Mungu awarudishie maradufu. Tunamshukuru Mungu, nchi ya Burundi imefufuka kisiasa, kiusalama, jamii na kiuchumi. Idadi ya Warundi wanaorejea nyumbani kutoka uhamishoni ni ushuhuda mkubwa kwamba amani na utulivu vinatawala nchini. Kwa fursa hii napendelea kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, bila kusahau jumuiya yetu ya Afrika Mashariki kwa juhudi zao. Vile vile tunamshukuru Mungu kwa kusikia maombi yao ambayo yalipelekea vikwazo hivyo kupungua na kuelekea kutoweka kabisa. Ndugu waandishi wa habari, kumbukeni kwamba ziara yangu ya kwanza nchini Tanzania niliifanya mnamo mwezi Septemba mwaka wa 22 na 2020 na kukutana na marehemu Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mji wa bandari wa Kigoma. Ziara zote mbili, leo na ile ya Kigoma, zinalenga kudumisha faini ya kidiplomasia na uchumi. Hapa nitataja mifano michache pekee. Upande wa Burundi, nchi bado haijasonga mbele katika sekta ya madini. Iko tayari kujifunza utaalamu wa Tanzania katika sekta hii na hati ya makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya madini tayari imesainiwa. Burundi hivi karibuni itaanza kuagiza makaa wa mawe kutoka Tanzania ili kuendeleza tasnia yake ya chuma. Nchi zetu mbili zimekubaliana kuhusu njia ya kufadhili kazi za ujenzi wa reli ya Uvinza Musongati na kazi zinaweza kuanza hivi karibuni. Serikali ya Burundi tayari imeanza kazi ya kukarabati na kuifanya ya kisasa bandari ya Bujumbura ambako kumetengwa sehemu ya ujenzi wa meli. Baada ya kuhitimisha kazi kwenye bandari hiyo ya Bujumbura, usafirishaji wa bidhaa na watu kati ya Bujumbura, Kigoma, Mpulungu nchi ya Zambia, bila sahau Kalemie nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, itakuwa rahisi sana tena kwa bei nafuu. Kazi za ujenzi wa barabara ya Mugina Nyanza-Lac zimekamilika, wakati zile zilizo kwenye barabara ya Nyanza-Lac Rumonge Gitaza zimeanza hivi karibuni. Sehemu ya Gitaza Bujumbura haitachukua muda mrefu kujengwa pia. Barabara hii itapunguza umbali na gharama za wasafiri wa malori ambao wanapaswa kufanya mtaro mrefu kwa sababu sehemu zingine za barabara ya Mugina na Bujumbura hazipitiki. Serikali ya Burundi inashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuahidi maeneo mawili kwa ujenzi ya bandari kavu ambayo itaruhusu kupunguzwa kwa gharama za usafirishaji na faini kwa wale biashara zao zitazidi muda katika bandari la Dar es Salaam. Kama sehemu ya ushirikiano katika sekta ya kilimo, Burundi iliomba Tanzania kuipatia ardhi inayofaa kulima karibu na mpaka ili kuongeza mazao yake ya miwa na hivyo kuongeza uzalishaji wa sukari. Tungependa kutoa ombi kama hilo kwa mazao mengi ambayo watafanufaisha raia wa nchi zote mbili. Kuhusu vita dhidi ya janga la COVID-19, tunafurahishwa kwamba kuna mafanikio yaliyokodiwa katika kampeni zetu kote nchini. Burundi imeweka kipaumbele hatua za kiafya, hasa kuwataka raia kutosogeana na upimaji ili mara tu baada ya kuambukizwa mgonjwa atibiwe nyumbani na baada ya kupona anaweza kufanya shughuli zake za kila siku. Tunajivunia pia kuwa Juhudi za pamoja za nchi zetu mbili zimefanya uwezekano wa kuacha mipaka yetu ya pamoja wazi, na kwa hivyo tunaendelea na biashara wakati ambapo majirani zetu wengi walikuwa wamefunga raia majumbani kwao. Mwishowe, kampuni ya Burundi ya Itracom inayotengeneza mbolea za madini tayari imewasili nchini Tanzania na itaajiri wafanyakazi wa Burundi na wa Tanzania kwa usawa. Tanzania itanufaika sana kwa swali la uagizaji mbolea litatoweka na pesa zilizookolewa zitaweza kuwekezwa katika sekta zingine. Ndugu waandishi wa habari, huyu ni ushuhuda kwamba wafanyabiashara wenye busara Burundi na Tanzania wanasafiri kwa mashua moja, ingawa uboreshaji inahitajika hapa na pale. Nanufaika na fursa hii ili kuwatolea wito wawekezaji wengine kuanzisha biashara zao katika nchi zetu hizi mbili. Kwa kuhitimisha, napendelea kumfahamisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na raia wote wa Tanzania kwamba tunaishukuru kikamilifu nchi ya Tanzania kwa kubali kubeba mzigo wa kuwakaribisha, kuwapokea kwa mikono miwili Warundi tangu miaka ya 60 wakati wa mauaji ya mwaka 72 na 93 na kuwarahisisha wakimbizi wanaohitaji kurejea nchi toka amani iliporejea nchini Burundi. Ifahamike kuwa zaidi ya 200,000 kati yao walipewa uraia zama za utawala na Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa wana haki kamili kama raia wa Tanzania. Tunawashukuru sana. Waheshimiwa, kabla sijamaliza niseme machache kuhusu usalama. Upande wa usalama, ushirikiano mzuri uliopo kati ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwenye mipaka yetu ni wa kuridhisha. Haya ni matunda ya ujirani mwema na kupashana habari kati ya viongozi wetu na wananchi wetu waishio mpakani. Pamoja na hali tulivu hiyo, kuna kundi linaongozwa na mwanasiasa wa Burundi Alexis Sinduhije ambalo linashirikiana na kundi la terrorism ADF. Lengo lake kubwa ni kuyumbisha usalama kwenye nchi za kanda la maziwa makuu. Kinachosikitisha ni kwamba wanaangamiza maisha ya wananchi wasiokuwa na hatia. Mwisho kabisa, ninatoa tena shukrani zangu za dhati kwa dada yangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na ndugu raia wa Tanzania. Ujumbe wangu na mimi tumepokelewa na ukarimu usio na kifani. Kama tunavyopenda kusema, Watanzania sio marafiki bali ni ndugu zetu. Ndugu zangu wa Tanzania, siku chache tu nilizokaa Dar es Salaam nilijifunza kwamba umoja ni nguvu na utengamano ni dhaifu, na tunaweza.
Na nyumbani tunasema kwamba tukiwa pamoja tunaweza. Watanzania na Warundi wakishirikiana na sisi tukishirikiana kama viongozi, bila shaka tutaweza. I can assure you. Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania, Mwenyezi Mungu ailinde Burundi. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Mheshimiwa Rais, kwa kweli sasa nadhani Mheshimiwa Rais wa Burundi anastahili kupata kile cheti cha Kiswahili kwa sababu anaonekana amefuzu kikamilifu. Bila shaka BAKITA inabidi wamwandalie cheti cha Kiswahili. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, waheshimiwa mawaziri wa pande zote mbili kwa maana ya Burundi na Tanzania, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali. Waheshimiwa marais, hadi kufikia hapa tumefikia mwisho wa mkutano wetu huu na vyombo vya habari, na sasa tuweze kuwaruhusu ili kuweza kuendelea na ratiba nyingine. Nashukuru sana waheshimiwa marais.
Macho Media, thamani kwa wote.